Hii ndo line, hii ndo line.
Leo unapeta vizuri Baba Levo, usukani umeushika kisawasawa. Mwenzako majanga ni mengi huko.
Sina shaka. Ya, ni kweli, lakini
Shida ni nini lakini? Kwa nini inakuwa hivyo? Hebu Baba Levo nataka tupeleke sawa hivi.
yeah.
Ndio tunachokihitaji kwa sasa.
Yeah.
Baada ya kutueleza mengi sasa nataka uungurume wewe sasa hivi.
Sasa unaona kama hivi mimi ndio maana nilichukua kuwa best influencer kwenye nchi yetu ya Tanzania. Nilichukua kuwa best influencer kama hivi unaona tunaondoka na Dar City tunaelekea Rwanda, and then tukitoka Rwanda tunaenda Morocco, tukitoka Morocco tunaenda South Africa. Mimi kama best influencer nikiona hawa wengine ambao nimewafundisha kazi, mara yuko hivi, mara anagombanisha wanawake, mara nini, mimi kwangu mimi naona kama nimefundisha kizazi ambacho kinaenda kuwa potofu. Ila kwa upande wangu mimi naamini 100% kwamba ma influencer nimewafundisha wapate hela wasaidie familia zao. Nasikitishwa sana kuona influencer au mtu kama yule kichwa mviringo, hela mimi nimemfundisha kazi, anapata hela, anaenda kupangishia vimada. Vimada wanagombana, wananyoana nywele. Mimi nimewafundisha kazi ili wasaidie familia. Na nikitoka Rwanda nitakaa na mke wa kichwa mviringo ili nimfundishe namna ya kumnyoosha. Ili nimfundishe namna ya kuweza kumnyoosha kichwa mviringo, kwa sababu kazi anayoifanya, na hii siri nilikuwa nimeibeba kwa kipindi kirefu, lakini bora imekuja imejifumbua wenyewe. Hiyo ndo kazi yake. Huku IFM anao wawili, Mlimani anao wawili, sawa, CBE anao wawili, Mwanza tulienda Mwanza, nakumbuka tulienda Mwanza na Wasafi Beti, akaja nao wengine tena wawili. Sasa ina maana shughuli yake hela anazozipata zote anapeleka kule. So tutakemea vibaya mno, na nitakaa na mke wake, nitamwambia kwanza, nitamwombea radhi kwamba hili lipite, lakini pili nitamfundisha namna ya kumnyoosha atulie kwenye familia.
Okay, Baba Levo nasikia hili swali likufikia mapema sana.
Kuna magonjwa Mimi nilipata hiyo video mapema, lakini sasa aliniomba radhi, akaniambia, akaniomba, ndugu yangu, naomba Baba Levo usinivujishie. Nimekaa nayo. Sasa kule ilipoenda kwa watu ambao washalipwa 300,000 wakaivujisha.
Kwa hiyo ina maana Baba Levo alipokupa zile video uitunze usiifurishe, hukumtunza hata shilingi moja.
No, wala kunipa yeye, zilitumiwa na watu wengine.
Okay?
Nikaziona watu wananyoana nywele wanamgombania, nikasema haya. Nikamwambia ndugu yangu, huko unagombaniwa hivi, hizi video zitafika kwa mke wako. Haziwezi kufika, nadhibiti. Haya, kiko wapi? Alisema mimi nisizipeleke, sikupeleka mimi. Wamepeleka watu wengine. Kashazalilika, ameenda mtu anaenda kusali kwenye makaburi ya mtume na wapi, afu unaenda kufanya vitu vya ajabu. Lanakum. Kwa kweli nakemea matendo ya kilanakum aliyoyafanya kichwa mviringo. Nakemea vibaya mno, na namuomba shemeji yangu awe na moyo wa huruma. Acha naelekea.
Lukuga anasema kwamba anataka kuwa Nigeria Baba Levo.
Juzi tumemwona Diamond Nigeria kule.
Diamond hawezi kuwa Nigeria. Diamond anamuoa Zuchu na tumeshakubaliana kwenye hilo. Na ndoa ya Diamond Platnumz tumeshakubaliana. Ngamia zishaanza kutafutwa sababu zitachinjwa ngamia za kutosha. Harusi ya Jux kwenye harusi ya Diamond Platnumz, ile harusi ya Jux itakuwa ni kama birthday party. Nakwambia ukweli, itafungika harusi hapa siku 21. Hakuna kulala, hakuna. Kila mkoa watashuhudia harusi ya Diamond Platnumz. Viwanja vyote vikubwa harusi itafanyika kwenye kila kiwanja, kuhakikisha watu wanashuhudia namna ambavyo msanii ambaye wamempenda kwa muda mrefu anafunga ndoa na mpenzi wake.
Okay, tupe siri kwa nini Jux alikuwa analia alafu Diamond akamfuta machozi kwa.
Sasa Jux akilia Diamond anakuta tena rafiki yake.
Anakuta machozi
Alafu Diamond huyu hapa ananipigia, kuna nini?
anasemaje?
Niache bwana ndugu yangu.